Uwanja ule wenyu wa Ram.
Aha, Ram.
Mara ya mwisho nimepita hapo kulikuwa na sijui ujenzi ama nini ilikuwa kuna kitu inaendelea hapo, ukarabati ama nini?
Yes. Hiyo ilikuwa ijengwe stadium hapo, lakini sasa pia haitoshi.
Oh, ni ndogo.
Inaweza kuwa kiwanja ndogo, haiko haiwezi nini, haiwezi pita hiyo mambo ya FIFA ya kuweka hata game ya Div 1 hapo.
Okay.
Lakini sasa hata tulikuwa tukicheza ilikuwa ni land ya kuna Waarabu ama Wasomali walikuwa hiyo pande ingine.
Okay.
Sasa hapo tulikuwa tunacheza tu hivyo.
Okay.
So hapo ina kesi kesi mingi, alafu ni land pia ya railways.
Ya railway.
Yeah.
Unajua nilipita hapo mara ya mwisho nikaona vitu zinaendelea, nikadhani labda Mariga ameamua sasa aitengeze, alafu sasa umeniweka sawa.
Ya railway. Yes.
Haya, turudi katika gumzo. Mariga.
Yeah.
Kenya football.
Yes.
Umetueleza vile bado hatujamaliza safari yako ya Europe.
Maanake hapo akamtaja kwamba pia Mugubi anajiunga naye pale
Ulipo
Yes.
pale kwenye timu. Ulikaa katika timu hii muda gani?
Hiyo nilikaa karibu miaka 2.
Okay.
Miaka 2.
Aha.
Ndio nikaingia sasa Parma sasa.
Parma.
Parma sasa.
Aha.
Hiyo Serie A.
Hapo sasa maisha ilikuwa inabadilika.
Hapo sasa iko sawa.
Na hizi senti huwa ni kama pesa ngapi hivi? Unajua sisi huona za hawa wa UK ina maziro mingi, hii hatutaki kuangalia. Tuseme wewe ulipotoka Sweden ukaenda Parma, huwa ni kama pesa ngapi hivi transfer nini?
Transfer ina depend kama uko na contract. Kama uko na contract watu wana earn mingi ni club. Kama contract yako imeisha, sasa mimi nilipata contract ina run.
Bado ina run. Okay.
So ni club ina say.
Wakakupatia senti katoka.
Senti katoka wakapatiwa yao.
Na wewe hukukatiwa kitu?
Kuna ile wanakupatia tu ile appreciation kitu kidogo tu. Kwa sababu umefanya tumepata keki hapa, iko sawa, wewe endelea na career yako vizuri.
Oh, na kukatia tu. Ukaenda Parma.
Nikaenda Parma sasa.
Ilikuwaje maisha huko?
Serie A sasa. Najua nikiona game nilikuwa napenda sana Vieira. Hata ukienda mtaa watu walikuwa wanaita Vieira.
Hata umbo wako ni kama Vieira, Vieira tu hivi. Ana height kama Vieira.
So nilikuwa napenda Vieira sana. Akicheza ligi ya huko England na pia Italy.
England.
Sasa nikiwa Sweden alienda Italy, alienda Inter. Sasa nikajipa ile motisha nikasema huyu lazima ndacheza Serie A na yeye huyu. Kuna siku huyu nitakuja kucheza naye kiwanja moja.
Ulisema ulijipatia target.
Nilijipatia sasa hiyo target sasa.
Shikilia hapo tuweze kupata masuala ya jet pesa, manake naona masuala ya pesa. Unajua Lucky Ariano, si tunaona sura ya Mariga imeng'aa.
Kweli?
Bila pesa.
Na si kwamba sura peke yake, hata ukiangalia kule nje mambo yako vizuri.
Au mambo yako sawa. Nakwambiaga kila siku hapa mambo ya pesa. Wewe unaniambia ati oh sijui jina. Jina eliki bwana. Jina. Ati Lucky Ariano.
Mwanaume unasema mwanaume ndio upara.
Mwanamume ni vitu tatu. Kitu ya kwanza.
Oh.
Unajua Lucky, unakaaga
Unajua wana confuse upara.
unakaaga ni kama mtu akwagi na mimi kwa class.
Niko na wewe.
Mwanamume kitu ya kwanza maneno, mdomo, ujue kutongoza.
Ndio. Mistari, mistari. Ndio.
Mwanamke ujue vile kuna muingiza box.
Ndio.
Number 1.
Number 1.
Number 2, mwanamume pesa.
Senti. Number Wana sio wallet tu, wallet ambayo imeshiba.
Wallet. Wallet. Wallet, hawezi kuwa na wallet naona kitu. Ai.
Si unaweza kuwa na wallet umekuwa umebeba ID na vitu vingine.
Ya tatu, madhiokore.
Ma?
Madhiokore.
Hiyo nini?
Hiyo jijazie. Turudi. Hiyo siku.